Limetumika katika pia kitabu cha Matendo ya Mitume 7:24. Matendo ya Mitume 7:24. 7:24. Anasema akamwona mmoja akidhulumiwa, akamtetea, akamlipia kisasi yule aliyekuwa akionewa. Hilo neno akionewa ni neno kataponeo. Akampiga huyo Misri aliyekuwa akionewa. Kwa hiyo linatumika kwa Lutu ni kama mtu aliyekuwa anaumia ndani ya moyo wake, ni kama uonevu ndani ya moyo wake, lakini ni mtu aliyekuwa anaumia kwa ajili ya watu. Alikuwa anaumia kwa ajili ya watu wa Sodoma na Gomora ambao walikuwa hawaamini ujumbe ambao yeye aliupeleka kwao, ambao walikuwa hawaamini. Haleluya, walikuwa hawaamini. Angalia, turudi tena katika kitabu cha Petro wa pili, kuna maneno ambayo nataka ni yatafsiri hapa ili uweze kuelewa Lutu alikuwa akifanya nini. Lutu alikuwa akifanya nini katika Sodoma na Gomora? Haleluya. Petro wa pili 2. Iwe ishara kwa watu watakao kuwa hawamchi Mungu baada ya haya. Kwa hiyo anasema akaipindua. Mungu anaingia katika picha kwamba aliipindua kwa sababu gani? Ni kwa sababu kama hawa watu wasingekuwa walihubiriwa ujumbe, wasingekuwa walihubiriwa ujumbe na wakaukataa, miji yao isingepinduliwa, miji yao isingepinduliwa. Kwa hiyo Mungu anaonekana kama ni msababishaji kwa sababu uwepo wa Mungu uliondoka. Upinduaji wa Mungu wa miji ya Sodoma na Gomora ni kwa sababu uwepo wake uliondoka. Uwepo wake uliondoka. Uliondoka wakati gani? Alipomwokoa Lutu, aliondoka na Lutu. Uwepo uliondoka kwa sababu Mungu alikuwa pamoja na Lutu. Uwepo wa Mungu uliondoka pamoja na Lutu. Anasema mstari wa 8, anasema maana mtu huyu mwenye haki akikaa kati yao kwa kuona na kusikia, kwa kuona na kusikia alijitesa roho yake yenye haki siku baada ya siku kwa matendo yao yasiyo na sheria. Alijitesa kwa matendo yao yasiyo na sheria. Kuna haya maneno anasema kwa kuona na kusikia, kwa kuona na kusikia. Tutatafsiri haya maneno. Hilo neno kwa kuona, kuona, kuona ni neno la Kiyunani blema, blema, B L E M M A, B L E M M A. Neno kuona, kuona ni kuona hivyo hivyo, kuona. Lakini hili neno linatokana na neno blepo. Blepo, hili neno linatokana na neno blepo. Blepo ni kitenzi ambalo hii blepo ina maana ya maono, ina maana ya maono au vision. Blepo ni vision, maono, maono au kupata ufahamu. Ni maono au kupata ufahamu. Kwa hiyo anaposema kwamba mtu huyu mwenye haki akikaa kati yao kwa kuona na kusikia, kuona maono, alikuwa anapata kwa kupata ufahamu, maarifa, maarifa aliyokuwa nayo. Kuna maarifa ambayo Lutu alikuwa nayo. Haya maarifa yalikuwa ya nini? Ni maarifa ya kuhusu wema wa Mungu, ni maarifa ya kuhusu Injili, ni maarifa ya kuhusu neema ya Mungu iokoayo. Haleluya! Ndio maana ya hilo neno blepo, ambalo neno brema linatokana na neno blepo, kwamba alikuwa kwa kuona vision, alikuwa anaona nini? Kwa sababu nasema Lutu aliamini. Aliamini nini? Maana yake alikuwa anamuona Kristo, alikuwa anakiona kile ambacho Mungu atakifanya katika Kristo. Alikuwa anaona kile ambacho Mungu atafanya katika Kristo, ambao ni wokovu, ambao ni wokovu. Na hicho ndicho ambacho Lutu alikuwa akihubiri kwa watu wa Sodoma na Gomora. Hicho ndicho Lutu alikuwa akihubiri kwa watu wa Sodoma na Gomora. Kwa hiyo anasema kwa kuona na kusikia, kwa kuona na kusikia. Kusikia inatokana na neno la Kiyunani akoi. Akoi. Akoi ni A K O E. A K O E. Akoi. Ambalo hili neno akoi lina maana ya kutoa maelekezo ya mdomo, instructions. Instructions. Anasema oral instructions, kutoa maelekezo ya mdomo ambayo anasema ni lina maana ya kuhubiri injili.
Kupeleka ujumbe kwa kuona na kusikia, kuhubiri, kupeleka ujumbe, kupeleka ujumbe. Neno akoe lina maana ya kupeleka ujumbe, kuhubiri, ambayo anasema ni hearsay, report or rumor, lakini ina maana ya kutangaza ujumbe, kutangaza ujumbe. Kwa hiyo huyu kwa kuona na kusikia, maana yake kwa kuwa na vision, kuwa na ufahamu wa kile ambacho Mungu atafanya katika Kristo, ufahamu wa kile Mungu atafanya katika Kristo, alihubiri injili kwa watu wa Sodoma na Gomora. Alihubiri injili kwa watu wa Sodoma na Gomora. Haleluya.